Kama ambavyo inajulikana, swala la uchumi katika mkoa wa Songwe ni kilimo, na hivyo mbolea ni jambo nyeti kabisa. Mkuu wa mkoa wa Songwe Dr. Francis Michael amesema kwamba timu hiyo iliyoundwa iliingia katika mifumo ya usajili na kugundua uwapo wa mashamba hewa pamoja na wakulima hewa ambao wamejisajili, jambo linaloashiria kuchukuliwa kwa mbolea hizo na kupelekwa maeneo mengine.
Katika kuangalia mustakabali mzima wa taratibu nzima za mbolea, kwa sababu kumekuwa na historia huko nyuma, mbolea zinaletwa nyingi, lakini zinakuwa zinapotea na hatujui zinapotelea wapi. Wakulima wanakuwa wanalalamika kwamba hawapati mbolea za kutosha. Kamati yetu hii imeweza kugundua kuna mifuko ya mbolea 74,653 ambayo haikuingia kwenye utaratibu ambao wa kwenda kuwalenga wakulima ambao walipaswa kuipata hiyo mbolea. Kamati hii imeweza kufanya uchunguzi na uchunguzi huu wameingia kwenye mifumo na wakagundua mbinu ambazo zilikuwa zinatumika na kuweza kuandika mashamba hewa. Kwa hiyo wanaandikwa watu, mtu anaandikwa ana ekari 12,000, ana ekari 5,000, ana ekari elfu ngapi, na huyu mtu ukienda kwenye kijiji kumkagua kwenye kijiji, huyu mtu hayupo kwenye hicho kijiji na wala hamiliki shamba lolote. Kwa hiyo mbolea hizi zimekuwa zikitoka. Kwa hiyo timu hii imefanya kazi nzuri na tayari inaendelea na uchunguzi. Zoezi hili ni la mwaka mzima, halitasimama, na watuhumiwa wote pamoja na hao ambao wako chini ya ulinzi watafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Na kimsingi tu kamati yetu hii, timu yetu tuliyounda, pamoja na kugundua hizi mbolea mifuko 74,653 kwamba ni mbolea hewa zimepatikana kwa njia ya udanganyifu, lakini bado kuna mifuko 1539 ambazo wamezigundua ziko kwenye magodauni na zenyewe zimepatikana kwa njia isiyokuwa halali. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vimeweza kuwaweka chini ya ulinzi watu 9, wakiwemo wafanya biashara na wafanyabiashara pia wakubwa, lakini wakiwemo pia na watu wengine ambao ndio walikuwa wakakati, ambao walikuwa katikati ya wafanya biashara.
Sambamba na hayo, Dr. Michael akatumia nafasi hiyo kuondoa hofu wakulima wa mkoa wa Songwe kwamba mbolea bado zipo katika maduka mbalimbali na zinaendelea kuuzwa. Kinachofanyika kwa sasa ni operesheni maalum ya kuubaini mtandao wa wizi wa mbolea hizo na kuwakamata wahusika. Joyce Lyanda, Azam News, Songwe.